Yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mimi hazikunishtua kwa sababu huo mchezo haujaanzia Mbeya, ni mwendelezo wa muda mrefu sana. Wameanza Arumeru, wamekuja Arusha, wamekuja Iringa. Hapa kwetu tu ni kwamba wamechelewa, yani imechukua muda mpaka kufikia sasa. Kwa hilo sio tatizo, yani wala haijanishtua kwa namna yoyote. Nachojiuliza tu ni kwamba sielewi kwa nini CCM wanafanya jambo hilo hilo ambalo halijawasaidia mpaka sasa. Tuna madiwani zaidi ya 1400 toka wameanza huu mchezo na fedha walizotumia na mbinu walizotumia, vitisho, namna yote waliotumia kwa minajili ya hiyo yote ni kwa ajili ya kudisturb demokrasia tu. Hakuna msingi wote zaidi ya kudisturb demokrasia. Lakini so far wamechukua madiwani hawajavuka hata 10% na muda umeisha ndani ya miaka 5. Kwa hiyo kama lingekuwa ni zoezi linalo lenye tija, wangeenda hata nusu ya basi ya madiwani, wangekuwa hata wamechukua hata madiwani 700 mpaka sasa hivi, lakini hawajafanikiwa kupata namba ya madiwani wetu wengi. Kwa hiyo wanachofanya ni kwenda kwa watu ambao ni vulnerable, mtu ambaye ana njaa, na kama unavyosema mtu akishakuwa na njaa unamsaidiaje? Lakini pia mtu ambaye ana njaa, lakini pia wana target watu wenye vulnerability ya kisiasa. Mtu anaangalia mtu wa level ya meya, akiangalia uchaguzi bado miezi 6-7 kwenye kata yake, ana uhakika kabisa atoboi hata kula za maoni za Chadema. Kwa hiyo sasa mtu kama huyo ukimchukua kama mimi, si unakuwa umenisaidia? Kwa sababu nina jana niliongea na Dr. Bashir alinipigia. Nafikiri anataka kutest kwamba vipi salamu zake zimefika au vipi. Nikamwambia kwamba katika kitu ambacho cha msingi ulichonifanyia, na Mungu akubariki sana, ulikuwa rafiki yangu lakini sasa hivi ni ndugu yangu. Katika kitu cha msingi ulichonifanyia ni kuniondolea huyu meya. Kwa sababu gani? Nilikuwa sina namna ya kwenda naye kwa wananchi Oktoba, kwa namna ambavyo ametuangusha katika jiji la Mbeya. Kwa sababu hata maelezo yeye mwenyewe ya kutoka hana. Unaulizwa umefanya maendeleo, unasema nimefanya maendeleo. Kwa nini unatoka? Anasema oh, ugomvi unanizuia kufanya maendeleo. Sasa kwa hiyo hujafanya maendeleo, umefanya maendeleo au hujafanya maendeleo? Kwa hiyo nimemwambia hata jana Dr. Bashir kwamba mtani wa jadi katika vitu ambavyo umenisaidia ni kuniondolea mtu ambaye nilikuwa nina kikwazo sana namna ya kurudi naye Oktoba kwa wananchi, kwa namna ambavyo ame underperform katika namna ambayo wanambeya wote hawakutarajia. Kwa hiyo sielewi inawasaidia vipi. Wanachukua wapigiwa kura badala ya kuchukua wapiga kura. Unaona bana? Hawa jamaa Bashiru anachukua na chama chake na mwenyekiti wake, kwa sababu lazima huu ni mpango wa chama kizima, mwenyekiti wa taifa, katibu mkuu ambaye ni huyu bwana Bashiru. Wana target kuchukua wapigiwa kura badala ya kutarget kuchukua wapiga kura. Sasa mtu kama una akili zako timamu kabisa hivi unapataje pressure? Ndio maana unaona watu hatushtuki, shughuli zinaendelea kama kawaida. Mimi leo nimeamka na shughuli zangu za wananchi kama kawaida, kana kwamba hakuna kitu chochote kilichotokea. Kwa hiyo hawa watu ni failure. Mimi najiuliza tu why, kwa wanamkakati gani kuchukua kufanya kitu ambacho hakijawasaidia mpaka sasa, kwa sababu kama ingekuwa inawasaidia basi ungeniambia kwamba umechukua labda meya au umechukua madiwani 10 na wafuasi wao wangapi? 100, 150. Sasa wewe unachukua watu 10, wapigiwa kura 10, wakati mimi daftari langu sasa hivi la wanachama Mbeya mjini naangalia lini na target yangu mpaka kufika Juni niwe na wanachama 100,000 kwa jiji la Mbeya. Sasa hivi tunao elfu sitini na ngapi? 68,000 kwenye database, na tunaendelea kusajili na tunaendelea yani kwanza yani hata Manpower ile ya kusajili wanachama haitoshi, na katika watu wanaotusapoti sasa hivi kwa kiasi kikubwa ni pamoja na watumishi wa serikali, pamoja na askari wale wa chini ambao wana hoja zao za msingi. Wewe mtu toka mwaka wa tano, toka mtu anaingia mwaka wa tano hujapandishiwa mshahara hata ndululu, uende ukamchague mtu au ukamchague iko chama eti kwa sababu kimemnunua meya wa Chadema, utakuwa ni kichaa eh? Kwa hiyo Mbeya sio vichaa, Mbeya tuko vizuri. Wao wamechukua mayai, wamekazana kuchukua mayai na kutuachia kuku. Kwa hiyo kuku atataga tena. Nishtua kwa sababu kama labda hapa wamechukua 10 kwa pamoja, lakini angalia kwingine pengine wamechukua 12 kwa mafungu. Kwa hiyo labda ilikuwa ni kutokana na muda umeisha. Kwa hiyo kinapotokea kitu kama hicho unaangalia madhara. Madhara yako wapi? Bado tuna majority kwenye halmashauri. Tuko 19 kwa 17. Kwa hiyo as of now tunavyoongea, meya bado ni wa Chadema. Kikao kimebaki kimoja kinachofuata cha kuvunja halmashauri. Hivyo unaona hii ni sura ya kuingia CCM hii? Wewe unafaa mchezo nini? Wewe unaona hii ni sura ya kuingia CCM? Mimi siwezi kukaa na watu wajinga. Wao wanachukua watu wajinga. CCM inachukua watu wajinga wasiojitambua. Sasa kwamba hii sio sura ya kwenda CCM. CCM wanachukua watu wajinga, mimi sio mjinga. Sawa sawa. Mbeya kuanzia 2010, nawaambia tena, kuanzia 2010 swala la ubunge, swala la urais tulishamaliza. Sio tu ubunge, hapa hata Magufuli hata kuja kupata kura hivi. Na hivi hajajenga, ametuahidi kilomita 10, mpaka leo hajaleta hata nusu kilomita. Wanamsifia kwa vitu ambavyo hajafanya. Unasikia bwana, wanamsifia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa vitu ambavyo hajafanya, vitu alivyotakiwa kufanya hajafanya. Alituahidi hapa kilomita wakati anakuja kufanya kampeni aliahidi kilomita 10 za barabara, ikiwemo barabara ya Mapelele mashuhuri sana. Mpaka leo tunashindwa kuijenga. Tunajenga barabara zingine, lakini ile tukisema jamani tuwe mpango wake uko vipi, wanasema hii tusiiguse kwa sababu hii ni ahadi ya rais. Hivyo ndio vitu alitakiwa afanye ili wachagulike. Wewe unataka hujatujengea barabara, hujatimiza ahadi yako mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, alafu unataka kuja kuchukua upewe kura kwa kumnunua meya wa Chadema. Unajua swala la kugombea sio swala binafsi, ni swala la wananchi. Sasa kama unaona nazuiwa kufanya mikutano nisikutane na wananchi, kama nazuiwa nisipeleke hata misaada kwa wananchi, lakini wananchi hawajakoma bado kusema kumuita Sugu rais. Unataka dalili gani tena kwamba wananchi wanataka kuendelea na Sugu? Kauli yangu ni kwamba hakuna kauli tofauti, kwa sababu sijawahi kutoa kauli otherwise. Unaona, sio? Sijawahi kutoa kauli popote kwamba sitagombea. Hizo ni kauli zinaitwa wishful thinking za watu wa CCM. Wanatoka agombei, anagombea sijui udiwani, sijui anagombea nini. Brother, bado tuna kazi za kufanya hapa. Hili sio jimbo. Yaani Mbeya sio kwamba mtu eti ni nafasi ya ajira, job vacancy. Hapa tuna majukumu ya kufanya. Mbeya sio daraja kwamba eti mtu aje agombee ubunge ili awe sijui speaker, au mtu agombee ubunge ili sijui aje awe waziri mkuu. Mbeya tunataka mbunge ambaye atakaa Mbeya, atafanya kazi za wana Mbeya. Hivyo unaona hii ni sura ya kuingia CCM hii? Wewe unafaa mchezo nini? Wewe unaona hii ni sura ya kuingia CCM? Mimi siwezi kukaa na watu wajinga. Wao wanachukua watu wajinga. CCM inachukua watu wajinga wasiojitambua. Sasa kwamba hii sio sura ya kwenda CCM. CCM wanachukua watu wajinga, mimi sio mjinga. Sawa sawa. Mbeya kuanzia 2010, nawaambia tena, kuanzia 2010 swala la ubunge, swala la urais tulishamaliza. Sio tu ubunge, hapa hata Magufuli hata kuja kupata kura hivi. Na hivi hajajenga, ametuahidi kilomita 10, mpaka leo hajaleta hata nusu kilomita. Wanamsifia kwa vitu ambavyo hajafanya. Unasikia bwana, wanamsifia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa vitu ambavyo hajafanya, vitu alivyotakiwa kufanya hajafanya. Alituahidi hapa kilomita wakati anakuja kufanya kampeni aliahidi kilomita 10 za barabara, ikiwemo barabara ya Mapelele mashuhuri sana. Mpaka leo tunashindwa kuijenga. Tunajenga barabara zingine, lakini ile tukisema jamani tuwe mpango wake uko vipi, wanasema hii tusiiguse kwa sababu hii ni ahadi ya rais. Hivyo ndio vitu alitakiwa afanye ili wachagulike. Wewe unataka hujatujengea barabara, hujatimiza ahadi yako mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, alafu unataka kuja kuchukua upewe kura kwa kumnunua meya wa Chadema.
Unajua swala la kugombea sio swala binafsi, ni swala la wananchi. Sasa kama unaona nazuiwa kufanya mikutano nisikutane na wananchi, kama nazuiwa nisipeleke hata misaada kwa wananchi, lakini wananchi hawajakoma bado kusema kumuita Sugu rais, unataka dalili gani tena kwamba wananchi wanataka kuendelea na Sugu?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.